Lakini mimi nimeona sio kesi, sio shida zangu. Mimi nitafanya kitu ambacho nahisi ni sawa kwangu mimi. As long as simuui mtu, sijamkejeli mtu, simkashifu mtu, mimi natoa nafasi. Kwa hiyo watu wengi, asilimia nyingi ya wamenikataa. Sio wamenikataa, sio wamenikacha, hata sio wewe tena wana kampeni za unfollow Malkiza, unfollow Malkiza, sio shida zangu. Sio zangu kabisa. Ansumbue. Kwa hiyo ukisema kwamba eti hizi ni wanaharakati sijui ya nini, sio kweli. Sio kweli. Yaani labda watu wamekuja hapo wengine hawaja. Ukiona hivyo hiyo ni hasira za watu. Hizi ni hasira za watu.
Mimi nilikuwa na
Black African Tells anasema sio shida zetu. Sio shida zetu kabisa. Yaani mimi huwezi kunizuia mimi kuweza. Kwa sababu hawa waloka hapa pia ni Watanzania na ukikuta hata hawa waloka hapa juu pia wanaolipwa labda hamna hata mmoja. Hapo.
Malkizi, mimi nilikuwa na
Malkizi, naomba swali lako ulirejee kwamba waandike vote au not vote, sio?
Yani waandike vote tu. Yaani sio no vote. No vote msiandike. Ambao hamjapiga msiandike. Ambao hamjapiga msiandike. Ambao mmepiga.
Yes, kwa sababu ukisema no vote anaweza akawa hakujiandikisha kabisa.
Ambao mmepiga tu.
Tena iwe specific ni yupo Tanzania, yupo nchini.
Sema unajua tufanyaje guys? Kwa nini tusifanye kitu kimoja eti jamani wote tulikuwa hapa juu tushauriane? Kwa nini siku moja tusiweke polls za vote na no vote, alafu tuka invite watu kibao?
Hivi Malkizi,
Wapiga kelele wengi mtandaoni hata kadi ya kupigia kura hawana.
Hawana.
Yaani hata kile kitambulisho cha kupigia kura hawana. Kwa hiyo yani hilo kumbuka Malkizi, hata wanaposema hatujachagua hatujafanya hivi, wengi hata kitambulisho cha kupigia kura hawana.
Hiyo hapo sawa, hapo nimewaelewa. Hapo wanaweza kaja kina ndugu zetu akina Umu uongo kutoka nchi jirani.
Alafu
Hilo yaani
Hajakaa hapo.
alafu wengi wengi walisusa.
Anyways jamani, sawa, kuna wengi walisusa, wengi walisusa.
mimi yeah, watu wengi.
Hasa kama wengi walisusa, mbona sasa uchaguzi umepita kwa asilimia nyingi?
Ehe, naomba nifafanue kwenye asilimia hapo.
Sasa sisi tuko milioni 65, kumbuka.
Sawa. Licha ya hivyo kaka,
Milioni 65 hapo toa watoto.
Malkizi, mimi naomba kidogo tu nitoe
mathematically tu iko hivi.
Naomba turudi kwenye focus, turudi kwenye
kahoja fulani hivi.
Milioni 10.
focus.
Anyways tutakuja James na upande huu tutakuja. Naombeni turudi upande huu, kuna mtu anaitwa Sparrow. Sparrow, karibu sana. Sijui huko hapo nikupe dakika 3.
Niko hapa. Si kwanza umeniweka upande ambao sio, yani. Ungetakiwa uniweke upande wa katikati kwa sababu mimi Mtanzania na ni mpiga kura. Umeona, lakini sikupiga kura. Kwa hiyo siko upande wa huku wala huku, niko katikati. Kama hapo kwa kuna nafasi ya kukaa mimi na wewe, yani mimi nimekaa hapa kama Mtanzania. Umeshanaelewa? Kiasi kwamba
Mina kwa sababu umezungumza hivyo, mimi naomba nikufanyie hivi. Twende nalo ndugu yangu. Njoo hapa.
kwa sababu hapo unajua tulikofika jamani, siku zote nasema kwamba tulikofika kama samani kwa wale wa Kenya, lakini na watu wengine wa nchi za jirani, kama wote si tu wa Tanzania hapa, we ni Chauma, we huna chama, we huna nini, yaliyotokea tarehe 29 lazima tuangalie kwamba ni kitu gani kilitufikisha hapo na tutatokaje.
Njoo hapa ndugu yangu.
Unaona, kama kweli una uchungu wa nchi yako. Yes, kuna watu kuwajibishwa, hawajawajibishwa. Kuna mtu nimesikia hapa anasema kwamba kuna kiongozi alisema kwamba tunaenda kukiwasha. Kuna watu wazuri sana wa kunukuu katiba hapa, lakini at the same time hiyo katiba sijui kama ni wapi amesema kwamba mtu akiondoka na mtungi wa malkisi wa gesi sheria kikatiba anatakiwa apigwe risasi on the spot. Hakuna katiba yetu sidhani kama inaruhusu kama kitu kama hicho. Unaona, atakiwa akamatwe, apelekwe mahakamani, afanywe kama katiba inavyojulikana. Mtu huyo anaongelea katiba sasa hivi anaongelea kwamba kuna swala la kijana jamaa huyu anaitwa nani? Nani huyu mhaini mkubwa huyu wa Chadema huyu nani? Lissu yuko mahakamani, kesi yake inazungumzwa na issue ambayo alikuwa anasema hizo za kuhakikisha bado hajafanya nini, hajafikishwa hitimisho. Kwa hiyo kwa mtu yote mwenye akili hataweza kuliongelea hapa, kwa sababu mahakama ndio inafanyia kazi, ambayo ndio hata kama haya mambo ya mama tunaongelea hivi yaliyofanyika 29 tunaongelea kwa sababu nini? Hajafikishwa mahakamani bado. Ni tume haituruhusu sisi, hatutuzuii sisi kufanya nini, kuongelea aliyokuwepo, kwa sababu hamna kitu ambacho, hamna sheria ambayo inatuzuia sisi kuendelea kuongelea hiki, lakini la Lissu liko tayari la shughulikiwa. Mshanaelewa, alisema kitu ambacho sicho, alichochea, afanya nini, ampelekwa mahakamani. We are not arguing with that. Je, hawa ambao wamefanya kitu ambacho sicho, wameua watu, kitu gani, sheria gani imetumika? Mshanaelewa. Alafu kitu kingine pia niwaambie katika najifunze, nasikizaga pande zote mbili, kuna kitu wanaita accountability, lazima tujifunze. Mmetoa mfano wa Marekani, mmetoa sijui mfano na watu gani hapo. Hata ukisikiza wale wanaharakati walivyokuwa wanaongea, walikuwa wanakwepesha accountability ya mama, Wanasema kwamba anatumwa na Kikwete kwa sababu yani ni ugonjwa wa Tanzania, kwa sababu wanaona kwamba yani haiwezekani mtu ili kufanya kwamba afanye maamuzi lazima anaona kwamba oh ni washauri, oh sio na watu gani, mtu hamna direct, yani kwamba wewe ndio mhusika wa hiki kitu, wewe ndio bosi wa hiki kitu, wewe ndio mhusika. Hata mdogo wako akifanya, aliyoko chini yako akifanya kitu, you are supposed to be responsible for that. Hiyo kitu kwa Tanzania hakuna, na somo lake ndio ile hapa. Hata kwa wanaharakati ukisikiza watu wanasema sijui nani nani Kikwete akamatwe, sijui Kikwete ndio mwenye ngoma yote hiyo, lakini ngoma iko kwa mama hii, unaona. Kwa hiyo jamani, cha kufanya hapa tuangalie tunatoka vipi. Mambo makubwa sana yalifanyika. Kuna mtu anasema maandamano, si ni maandamano gani ameshahudhuria yeye, kwamba maandamano yatakao yawe vipi. Kuna distraction zipo, kuna kuprovoke zipo. Kuna siku ile kwenye 29 wangekuwepo watu wa upande wa VCCM wangeweza wakaandamana na wenyewe, unaona. Polisi kazi yao ilikuwa pale kufanya nini? Kufanya ile maandamano yawe ya amani. Kama wanafanya fujo wakamatwe au wafanye nini, maandamano tunayajua hayo, unaona. Lakini pia kwenye maandamano distraction zipo, na wale walikuwa wanaandamana walikuwa wanajua kwamba wana cause nini, wa cause distraction, wakijua kuna kuuawa, kuna kupotezwa, unashanaelewa. Kuna hatuseme kwamba ni serikali kwamba, lakini watu waandamana, watu walikuwa wanadai, kuna vitu vingi sana walikuwa wanadai kwamba serikali yetu imeshindwa, wizara ya mambo ya ndani imeshindwa kuwajibisha genge. Sio serikali inateka, ambalo linateka watu miaka nenda rudi, miaka rudi, there's nothing. Hatusikilizi hata ile kwamba tumefanya hivi tumefika hapa, nothing is happening. Watu wanakuja hapa wana justify, unaona kwamba everything was hunky dory. Mtu anasema kwamba tunafuata katiba na kitu ambacho mpaka sasa hivi hapa tunaongelea, jamani, Watanzania sio wajinga. Tumeanza mchakato wa katiba, tumepeleka vipengele bungeni, vimerekebishwa kimoja kimoja, viraka tumeviweka vingi, imekuja ya Warioba. Umeona eh? Wakajaribu kufanya nini? Kuleta vigiso vigiso ili kuweka Warioba pembeni, watu wakaona sio mambo yatakuwa mle mle, hata kufanya kitu gani huwezi kutuahidi kitu kingine chochote kama tulikuwa tumeshafika mpaka tufika kwa Warioba, alafu mambo yakafanya nini, yakarudishwa tuka business as usual. Na katika ile kubwa ni kwamba Marikisi, mimi juzi ile Tesha yule sijui Tesha angeingia TBC akamshikia
Umekatika hapo, nafikiri network yako.
By katiba ya sasa hivi wewe ni rais tayari na hamna mtu akukupinga mahakamani. Forget about how many eight, yani ukitangazwa umekuwa rais. Reform was needed. Reform was needed. Yani mtu mwenye akili hapa tumekaa naye hapa, uniambie kitu hicho kama ni sawa. Juzi angeweza katangazwa rais wa kafu kwa hizo asilimia ngapi? Kwa sababu mtu ameshikiwa mtoto wa bunduki. Sisi hawataki kwenda mahakamani kusema haya matangazo ni uchaguzi ni batili kwa katiba sasa hivi. Unaambiwa watu wasiandamane, unaambiwa watu wasidai marekebisho. Tuko nchi gani? Ndio maana generation waliokuja sasa hivi wanaona kwamba hawa wazee, sorry, excuse my language I'm going to use, hawa wazee hivi walikuwa wapi? Yani how on earth, kwa dunia gani, nchi gani mtu anaitetea hapa, sio akina Umi akina nani, kwamba umtangaze rais yeyote yule, even under duress you are not supposed to challenge in any court. Hiyo enough, that itself is not enough. Mtoto wangu alikuwa ananiambia hapa, akambia, "Ah, kwani Tanzania ni kitu gani kinaendelea?" Nikamwambia ndio hivi, akambia na how kwamba rais achague sijui nini, achague ndio hiyo referendum ndio kitu gani, alafu akitangazwa asipingwe mahakamani katika mihimili mitatu. So there was a lot of garbages, na kwa sababu imevumiliwa muda mrefu, guys, enough is enough. Imefika mahali tumepewa muda mwingi sana wa kurekebisha, walikuwa wameshikilia hatamu, hawakufanya hivyo. They will continue with business as usual, and when you continue with business as usual, this is the result. Thank you. Ngoja niishie hapo. Sio bado nako katikati hapo, niko upande gani sielewi.
Sawa, Spero. Thank you so much. Sasa kama kuna mtu kutoka kwenye upande wa chini hapa anataka kuzungumza na Spero, sijui ni nani hapa?
Nipo hapa, nipo hapa.
James, una dakika moja. Please wind up kama una maswali or whatever ili tuwape nafasi.
Ni maswali, nadhani nitaenda straight kwenye maswali. Swali la kwanza, kilichofanyika tarehe 29 ni maandamano au ni uchafu ule? Hilo ni swali la kwanza. Amezungumza kwamba ilitakiwa kufanyika kile kitu, kwamba yale ni maandamano yanatakiwa kulindwa na nini. Na kama ananiambia yalikuwa ni maandamano, kama atathibitisha yalikuwa ni maandamano, anatakiwa arudi kwenye sheria inasemaje kuhusu maandamano.
Yeah, I can.
Swali la
Yes.
Nimjibu, naomba nimjibu. Acha ni
Ngoja nianze alafu malizie kaka. Yaliyofanyika.
maandamano.
Halo.
Spero, sawa, Spero na one minute hapo.
Yaliyofanyika
Mjibu real quick.
sure. Yaliyofanyika tarehe 29 are oppressed, na maandamano yalitakiwa kufanyika siku ile risasi ilivyopigwa Samora, ikaenda juu, ikapita dirishani, ikaja ikamgonga mtoto wa Kulina yule askari ya kuwajibishwa. These is things have been there guys, sio tarehe 29. Askari wakati Chadema sio nani Mbowe anaandamana nani askari we are not an idiot. Risasi imepigwa juu ikapinda ikapita kushoto ikapita kwenye daladala ikaja ikamkuta mtoto wa Kulina. Ile ndio baadaye hamna mtu aliwajibishwa pale. That's where demonstration was supposed to start. Kama mwenye kukupa kibali ndio mtu huyo huyo, what are you supposed to do if you are oppressed? Kwa hiyo yalifanyika ni maandamano na zilizofanyika zilikuwa ni distraction. Ulizia maandamano yote ambayo yamefanyika, je, kuna distraction zinakuwepo? Na distraction zinakuwepo either kwa upande wa pili wana counter, lakini na polisi pia wanakuwa na kazi, kuna wanavunjaga sheria. Je, kuna maandamano ambayo si ambayo unayataka wewe?
Malkizi amejibu swali au ametoa maelezo hapa?
Sawa.
Si, hajanijibu swali langu.
Sawa. Ethan anakujibu.
Kama huna akili ya kufikiria utaona kama hajajibu swali, lakini sometimes inahitaji brain kubwa sana kumsikiliza mtu ambaye tayari akili yake imepanuka kuelewa kile anachokielezea. Kwanza maandamano,
Oh, kwa hiyo hapa tunabondana kwanza
Sisi tunataka majibu,
maandamano,
kwenye akili, si ndio?
hatutaki maelezo.
no, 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 maandamano,
Tunabondana kwenye akili.
Mketo,
maandamano, maandamano,
Tunataka majibu.
Mketo, mute.
No.
maandamano, maandamano.
Malkizi, Malkizi, listen.
Ushaambiwa ni maandamano ni
Malkizi,
Mketo.
ya haki na kaa naelezea ni maandamano gani.
Malkizi, Malkizi, umesema hapa tusigusie kwenye mambo ya akili.
Naomba sasa nielezea kwa ajili gani yalikuwa ni ya haki. Katika katiba inasaidisha katika katiba ya nchi.
Ukisema tu distractiane kwenye akili hapa,
Oya, sikia basi, wewe sio unajua kuongea sana bobu. Ngoja basi na wengine tuongee.
James umeuliza swali, acha ujibiwe.
ongea lugha Kiswahili.
Subiri ujibiwe. Yaani wewe sio unaweza kuongea sana babu. Sikia, issue iko hivi.
Ethan, dakika moja hii hapo.
Issue iko hivi. Maandamano yalikuwa ni halali. Tatizo wa mapolisi ambao wako chini ya Samuya hawajui sheria za wananchi, hawajui hata sheria za kwao. Kikatiba inasema watu waandamane. Sasa uchochezi umetoka kwa mapolisi. Watu wamesema wanaandamana, wakasema tutawakata miguu, which is walianza Kimara kuwapiga, ile ikachochea vurugu na wenyewe wakajibu. Sasa mimi nasema hivi, kama yale yalikuwa maandamano sio ya halali, kwa nini mapolisi walianza kuwatishia wananchi? Kama kikatiba inaruhusu wananchi kuandamana, kwa nini mapolisi walianza kutishia watu? Kwa sababu hatutakiwi kuomba vibali kutoka kwa polisi. Tunatakiwa tutoe taarifa kwamba tunaandamana, na taarifa ilitoka. Watu tunasema kabisa tarehe 29 tutaandamana, watu wanajua.
Kwanza naomba kuzungumza kusikitika kwamba hawajajibu swali langu, lakini niwaongezee swali jingine. Kwa nini kwa nini?
Nani James, dakika moja tu, mimi nilikuwa naomba
Upande wetu.
James,
Dakika moja, dakika moja James. James, James ulikuwa unasema, malizia alafu atachukua leave nafasi.
Yes, kwanza hawajanijibu swali langu, sawa? Na sio lazima ulazimishe umenijibu. Wewe si umejibu kwa uwezo wako, na mimi nimesema hujanijibu. Simple.
Wamekwambia yale ni maandamano.
Okay, wamethibitisha kwamba yalikuwa ni maandamano.
Yes.
Sheria inazungumza nini kuhusu maandamano? Wanaweza kanionyesha bango lolote lililokuwa linatembea siku ile. Lakini pia kwa nini tarehe 29 kwa mujibu wa ibara ya 27 kwenye haki ya mtu wewe huwezi kupandisha haki yako nyingine pia kwa mujibu wa ibara ya 27 Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Markizi, mimi naomba
Malkizi, katika hiyo katiba anazozisema na yeye anifungulie kifungu kinachosema uwapige raia risasi za kichwa na kuwaua wakiandamana. Si tunaenda kisheria?
Wow. Kwanza yale yalikuwa sio maandamano.
Tuone. No, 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 usiseme kwanza sio. Hiyo ni wewe hapo ni perspective yako.
Sikiza, sikiza guys, dakika moja. Kaduma, mute mara moja. Mute mara moja Kaduma. Ethan umemuuliza nini?
Ulizaje atuoneshe kwenye katiba ambayo inaruhusu polisi au serikali kupiga raia risasi mpaka kuua wakiandamana. Ananiambia yale yakuwa maandamano. Kwa hiyo akili yake yeye ndio inamtuma, sio maandamano.
Yes.
Tukubaliane na akili yake inavyoamua. Unaona ipo sawa? Tukisema hapa tuvote yale yalikuwa maandamano, watu wangapi watasema maandamano? Utakubali? Ya tukishinda hapa
Au
Ethan,
utasema ni maandamano.
ndio maana ni
swali alijibiwi kwa swali. Iko hivi, mimi nilikuwa naomba
Unapimaje akili ya mtu?
kama kuna uwezekano Bwana James, mimi tangu mwanzo nilikuwa nataka tu nizungumze na wewe katika akili ya
yeah, nipo hapa, nipo hapa. Nipo hapa.
Mimi naomba ukiuliza swali, kama una swali la kujibu ndio, hapana, tutajibu, na kama kuna swali la kutoa maelezo tutatoa, lakini naomba yani mfano James akiuliza swali Usimjibu kwa swali, mjibu swali lake, alafu wewe umuulize swali.
Yes. Yep.
Ndio mdahalo unakuwa vizuri na watu wenye akili.
Yes, fine. Good, good, good.
Sasa tuanzie hapo.
Good.
Mimi niko nitajibu yale ambayo naona nitaweza kuyajibu.
Naam.
Uliza sasa swali lako ulikuwa unataka kuuliza. Maanake mimi nilikuwa na vitu vingi vya kujibu tangu mwanzo, lakini vishaenda mbele sana, kwa hiyo tutachelewa. Kwa hiyo tuanzie hapo unapoanza swali.
Yes, swali kwanza niliuliza kilichofanyika tarehe 29 yale ni maandamano au si maandamano?
Kaduma jibu.
Maandamano
Ili twende mdogo mdogo, aha.
ni maandamano.
Kwa nini ni maandamano? Kwa mujibu wa sheria ipi?
Huyo bali hamna kitu bwana.
Maandamano ni
Malkizi, kuna nimeshamuelezea hapo.
Tulia.
Serious.
Yaani huyu sikiliza, huyu unamjibu according na anavyokuuliza, kwa sababu huyu ndio mtaalamu wa CCM.
Eh,
Sawa, kwa hiyo lazima ajibiwe, lazima apewe majibu yake. Maandamano ni mkusanyiko wa watu ambao wana lengo la kufikisha ujumbe wao sehemu husika. Aidha yanaweza yakawa ya dini, yanaweza yakawa ya siasa, yanaweza yakawa ya kitu chochote, lakini ni maandamano, ni mkusanyiko wa watu ambao wamekubaliana kwa ajili ya kufikisha ujumbe.
Thank you. Asante. Ujumbe uliokuwa umeshikwa mikononi na unaodai ni maandamano ni nondo, mafuta, viberiti na mawe. Huo ni ujumbe wa maandamano?
Sasa hilo swali au ni maelezo ya waandamanaji? Yaani wewe uliuliza kwa waandamanaji, uliza swali.
Ni swali nimekuuliza. Ujumbe unaodai ni mkusanyiko wa watu wanaoenda kufikisha ujumbe. Ujumbe waliokuwa nao ni mawe, mafuta, viberiti na nondo.
Hayo ni maelezo, hilo sio swali, hayo ni maelezo.
Huo ni ujumbe?
Ethan, relax.
Ni swali.
Na nyimbo hatumtaki Samia, hatumtaki, na nyimbo zikwepo.
Relax, aende na Kaduma afu tutakuja kwako.
Malizia yote na no.
Bwana, tutulie taratibu, huu tunaenda naye, mbona tu ni mtu mwepesi tu, anatengeneza hoja.
Mimi sio mwepesi kama ninavyodhani, sio mwepesi hivyo.
Sawa
Ndio maana nimeuliza
Eh, sawa,
sawa.
ujumbe.
hebu twende Kaduma, twende Kaduma, twende Kaduma na James real quick.
Yeah,
Asiingilie mtu.
Ah,
yeah. Nimeuliza ujumbe, nimetaja vitu vinne hapo.
endelea James.
Je, huo ndo ujumbe?
Huo sasa ujumbe wako huo ambao unautoa, lakini sio wa waandamanaji.
Aha. Ujumbe ulikuwa umeandikwa kwenye bango gani na ulikuwa unazungumzaje?
Wewe umeuliza swali, nimekujibu. Wewe umetoa maelezo ya waandamanaji kwamba ujumbe wao walikuwa wamebeba vibiriti, mawe. Hayo ni mawazo yako na mtazamo wako.
Okay, nipe ujumbe wao sasa.
Ndio. Ujumbe wao walikuwa na nyimbo wanaimba, Samia must go, reform. Tunataka reform, hatutaki uchaguzi. Huo ndio ujumbe waliokuwa nao. Kwa hiyo huo ujumbe, kuna wengine kwa sababu maandamano yalikuwa sehemu mbalimbali.
Una yeah, okay.
Subiri basi brother, sio tunakwenda one on one.
Okay.
Watu walikuwa na mitazamo mbalimbali. Ujumbe wanaweza kuufikisha kwa njia ya sauti, wanaweza kuufikisha kwa njia ya mabango, pia wanaweza kuufikisha hata kwa njia ya kulia. Yaani mnaweza mkaandamana tu mkawa mnalia tu, lakini ujumbe wenu mlishaufikisha before kwamba bana, sisi tunataka labda mtu wetu aachiwe au sisi tunataka tulipwe. Kwa hiyo mnapoandamana nyinyi hamzungumzi kitu, nyinyi mnalia tu. Na kuna mwaka mmoja wabunge la Tanzania waliingia bungeni, waliwekaga plasta mdomoni, yani hawataki kuongea. Yale yalikuwa ni maandamano, ni kama wali boycott wa upinzani waliwekaga plasta mdomoni. Kwa hiyo hicho ndio kilichotokea.
Kuna mstari mwembamba kati ya maandamano na kugoma.
Endelea.
Hiyo plasta sio maandamano.
Haya, tuache hiyo hoja, isituhamishe. Endelea na hiyo.
Okay, sawa, turudi hapa hapa, sawa. Ndio maana nikwambia koti sheria. Koti sheria ya maandamano inazungumza vipi?
Sheria ipi sasa?
Kwa sababu sheria ni ibara ya 43 hiyo imetaja mabango, tisheti, iwe na escort, iwe na kiongozi wa maandamano, ijulikane inaanzia wapi mwisho wapi.
Ndio.
Yes. Sasa kati ya hayo mambo matano kwa mujibu wa sheria, lipi lilifanyika kati ya hayo? Mabango, aidha tisheti, yanaanzia wapi kwenda wapi, na kiongozi wa maandamano alikuwa nani?
Sasa kuna tofauti kubwa sana ya maandamano ya siasa ya watu ambao wanadai haki na maandamano aidha labda ya ukimwi au ya vitu vingine. Iko hivi, maandamano yaliyoandamwa tarehe 29 ni ya Watanzania ya kupinga. Elewa neno kupinga. Haya maandamano yalikuwa yanapinga, yani it's a straight maandamano kwamba right on the spot, sisi hatutaki uchaguzi, kwa hiyo sisi tunapinga uchaguzi. Lakini walioandamana ni Watanzania na walikuwa wanazungumza kwamba hatutaki uchaguzi, tunataka reform. Hicho ndio kilichotokea. Kwa Kwa hiyo unapozungumzia swala kwamba wawe na mabango, wawe na ma-t-shirt, wawe na nini, watu kuna wengine walivaa t-shirt za no reform, kuna wengine hawakuvaa t-shirt, kuna wengine walibeba mabango madogo. Hivyo vitu vilikuwepo. Sio kama kwamba maandamano watu wote wawe na mabango, yani watu wote washike mabango, watu wote wavae t-shirt. Sio kweli. Hapo tutakuwa tunazungumza ukweli.
Nimekuuliza brother, wewe una ushahidi, maana yake hilo bango unalo mpaka sasa hivi, picha yake unayo,
Ndio blaza, mimi ninasali kwa James.
pewa screen hapo.
Kisheria ukisikia wananchi wanataka kuandamana, polisi wamekapata taarifa, mnatakiwa mfanyeje polisi?
Okay, jambo la kwanza nadhani ufafanuzi unatolewa ni kwamba unaweza no, relax sasa.
Tushatolewa. Jibu nini?
Alafu Ethan, ingekuwa vizuri usimwache umuulize maswali, mwache yeye aulize maswali, kwa sababu wewe unampa nafasi nzuri sana ya kujidadavua.
No, ajibu kama anapotuuliza ndio utaona akili yake ilipo. Polisi
Okay,
Wewe
walitakiwa wajibu nini?
kwanza
ukimuuliza huyu unampa escort screen, ukimuuliza unampa mwanya wa yeye kutoa.
Kama ulivyosema kwamba walitakiwa watoe naniliu sijui route. Polisi kama mtu hajatoa route
Sasa Kaduma, sasa nafikiri unge mute ili Ethan kama anazungumza au Ethan kati yenu nyinyi mmoja wenu. Tukizungumza wote wakati mmoja tutashindwa kuelewana. Ethan gone. Chukua, take the floor na James. Alafu kama kuna mtu mwingine a comment hapo chini then atapata yeye. Ethan,
huyo.
swali gani sasa?
Ameulizaje swali?
Sasa hivi katiba, ngoja mara moja.
Ah, basi Ethan yuko busy. Leave, yes, go on.
Asante, asante.
Una dakika 3.
Yes. Naomba kwamba tusikilize mimi kwa nini nasema Samia. Kuna mtu ana mic yake iko on, najisikia. James, can you mute your mic please?
Atakuwa Kaduma. Kaduma ndo ana echo.
Mimi ningependa msikilize hii clip ya Samia kabla ya uchaguzi tarehe 29. Mimi kusikiliza hii clip na two cents zangu naamini kwamba Samia ndio anatakiwa kujiajibisha na hili swala la Oktoba 29 kwa sababu yeye ndio aliyotoa amri kwa vyombo vya usalama kuwafanyia Watanzania kilichofanyia. Naomba tuwasikilize.
Niwatoe hofu kwamba tarehe zile za kupiga kura hakutakuwa na vurugu yoyote. Tokeni kwa wingi, kapigeni kura. Vyombo vya ulinzi na usalama vimejipanga vyema kuilinda nchi hii, na mimi ndio amiri jeshi mkuu nayesema hapa, tumejipanga vyema kuilinda nchi hii. Kwa hiyo hakutakuwa na nywinywi wala nywinywinywi. Naomba watu tokeni, amshaneni, kapigeni kura.
Kwa hiyo yeye mwenyewe alisema tu jeshi la polisi liko oh, sorry, inajirudia.
Niwatoe hofu.
Kwa hiyo hapa tusikate, yani unajua tuna bush bush around. Accountability inatakiwa kuenda kwa Samia Suluhu Hassan a step down, kwa sababu vile vilivyotokea ni yeye alitoa kauli kusema kwamba watu washughulikiwe. Kwa hiyo nyie ambao mnakuja kusema kwamba eti sijui kaunda kamati, sijui kaunda tume, sijui kaunda nini, those are yani kama tunachezea maisha ya watu. Watu wameuawa, watu wameuliwa. Kwa hiyo ni jukumu lake yeye kama kiongozi, na kama amesema kwamba yeye ni amiri jeshi mkuu na kuna clip nyingine anasema kwamba ana uchungu na sijui na nchi sijui amejihapa kuisimamia Tanzania. Tanzania, Watanzania wameuliwa, na yeye kama alitoa amri anatakiwa ku step down ili aweze
Kuwajibika.
kuwajibika. Ni hilo tu, asante.
All right, thank you. Bwana, kuna mtu hapa Posta.
Shukran, shukran.
Posta alikuwa anataka kusema kitu. Posta karibu. James subiri.
Okay.
Yes.
Hey, once again, mambo vipi? Rais Samia
Poa, karibu. Yeah, una dakika moja hii hapa, ha?
pigia kura Watanzania wote, that's why ameshinda 100%. Mimi nasema ni 100% kwa sababu unaweza ukafika kwenye sehemu mtu anaenda kupiga kura anakwambia kwenye Hassan,
Correction, samahani, usiseme wote, unakuwa siseme
Ethan, subiri.
your mic.
Ethan subiri.
Can you
No, naomba
Ethan subiri.
mute your mic? Sorry, can you mute your mic?
Ethan subiri. Ethan subiri.
Hassan, mbona unaongea sana brother?
Endelea.
Okay, so Madam huyo kitu anachosema sio kweli. Rais ni amiri jeshi mkuu. Rais ana haki kwa mamlaka aliyokuwa nayo kutulinda, kutuhamasisha, kututia moyo, kutumotivate. Kwa hiyo yani hayo ni majukumu yake. Watu tokeni mkapige kura, kutakuwa na usalama. Unataka aseme msiende kupiga kura au guys? Alafu huyo anayesema maandamano, maandamano siku ya uchaguzi hairuhusiwi.
Ethan,
Kasome katiba, siku ya uchaguzi.
yes, Ethan una dakika moja. Ethan una dakika moja. Ushamaliza muda wako. Let's go.
Mimi ninachotaka kusema ni kwamba usitutie unajisi, tumempigia kura yule kichaa hata siku moja. Usitutie huo unajisi, kwa sababu unaposema hivyo unatujumuisha na ambao sio, ni kosa. Ni sawasawa ni wajumuisho wote wapuuzi, alafu tukasema ambao sio nanilio.
Malkizi, kwanza utu wa mtu ulindwe Malkizi.
Sawa, usitutie unajisi. Hiyo ni kutiana unajisi, cha kwanza. Cha pili, kama mtu yuko radhi kuona mauaji,
Sorry,
Subirini mtu amalize alafu mtuongee guys.
oya, kama mtu unaona kile kilichofanyika ni sawa, mimi niko radhi na wale ndugu zetu ambao waliuliwa, tutajichanga, tutalipa kila kitu in return, na sisi tunawafanyia kile walichofanyia ndugu zetu, kuanzia waliotekwa, waliobakwa na waliouliwa. Tutafanya vitendo vyote kwenu. Mpo tayari?
Dakika moja sasa, kabla mtu yoyote hilo swali, watu wa chini hapa mhold your swali la Ethan. Alafu Ruth, habari yako, karibu sana.
Asante sana dadangu.
Ruth, una dakika 3, karibu.
Asante. Okay, asante sana. Mimi nimesikiliza pande zote mbili, lakini naomba kwanza nimjibu huyu aliyokuwa anasema tuliandamana kwa kutumia katiba gani. Naomba kama uko na katiba hapo usome katiba ibara 18 mpaka 20. Pale wamesema tu kwamba wanaoandamana yaani binadamu tuna haki ya kutoa maoni yetu. Hawajatuambia, hawaja mention pale kwamba lazima tutumie maandishi. No, hawaja mention. Wamesema tuna haki ya kutoa maoni. Sisi wananchi tuna haki ya kutoa maoni yetu na ni haki yetu kuandamana kutoka sehemu fulani kwenda sehemu nyingine. Hawaja mention kwamba lazima tuwe na kiongozi. No, hawaja mention. So kuandamana ipo kikatiba na ni haki yetu, alafu na kutoa maoni yetu sisi ni ipo kwenye katiba, ni haki yetu pia. Kwa hiyo wewe unayesema sijui mpaka wabebe mabango, no, unaweza ukaandamana, maoni yanaweza yako kwenye sehemu nyingi nyingi tu, unaweza ukaongea kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo yale kulikuwa kuna maandamano tarehe 29 nani ile ni Oktoba, ukatae, najua unajua kabisa kwa kuna maandamano, sema kukatokea na mtafaruko baina ya polisi na wananchi. Polisi hawataki watu waandamane, alafu wananchi wana hasira, wanataka wasikilizwe maoni yao kwa sababu ni haki yao kutoa maoni yao, hawataki uchaguzi. Kwa hiyo ndio maana nini huyu rais akaona nguvu imemzidia, tuseme tu kweli, nguvu ilimzidia, akaona atumie nguvu kubwa ya kufanyaje, ya kuwaua watu. Hakutumia nani katiba, umeona? Kwa akaona vitu vimemzidia, ndio maana akaona awaue watu ili kupunguza kasi. Otherwise watu walikuwa wanatoka na kutoka, umeona? Ndio maana hadi sasa hivi watu msione kama wanashindwa kuandamana, basi mkajivisha vipembe nyie, mkaona kwamba nyinyi mmeshinda, sijui nyie wa kusema sijui nini Tanzania kuna amani. Tanzania hamna amani, kila mtu ana maumivu. Sema watu tunaogopa kwa sababu kwa ile nguvu ambayo mlitumia tarehe 29 Oktoba, watu wanaogopa. Mtu amenifia mkononi. Unaelewa? Zile risasi yani ni vifo jamani. Kwa ndio maana watu sasa hivi mnaona nini? Hawajatoka, ila msije mkajipa moyo. Watu wana hasira huku uraiani. Watu tuna hasira. Umeona? Ndugu zetu wamekufa, alafu wale watu walioua ndugu zetu hawajachukuliwa hatua yoyote ile. Kwani nyie mbona mna vitu kila kitu kinajieleza? Hawajachukuliwa hatua yoyote ile. Mbona kuna wengine, kwa nini wasiwakamate wale watu waliokuwa wanaandamana wakawapa kesi ya uhaini? Mbona wakina Nifa walikamatwa?
Ruth, dakika moja mdogo wangu. By the way guys, ladies and gentlemen, kwa watu ambao mpo hapa, tafadhalini sana naombeni mumfollow kidogo na kiukweli naombeni mumfollow kwa sababu she is 21 years old. I think 20 sijui.
Ana miaka 20. So tukizungumzia Gen Z, she is the baddest and the realest. Yani huyu ni mtoto ambaye ana miaka 20 lakini angalia 20, 23, right, 23, lakini ni mtoto ambaye yani wa mwaka 2000 na ngapi, mwaka 2003.
Wapi hebu tena nani anaitwa nani?
So please, please guys, naombeni sana follow this beautiful little sister of ours. Yeah, angalia maneno anayozungumza. Mtoto wa miaka 23 sasa hivi wako anakatika viuno kitambaa cheupe, lakini dogo yuko hapa, maskini ya Mungu. Yani vitu anavyoongea. Siku kwanza nimekutana naye, da, nilimkubali sana sana sana. Ruth, nakupa tena dakika nyingine moja, malizia mdogo wangu, kwa sababu watu kama nyinyi ni wachache sana kuwepo kwenye mijadala kama hii.
Okay. Ko ndo hivyo, mimi nilikuwa nasema hivi, hawa watu kama wanasimamia hawataki watu waandamane, wasimamie haki, wakubali kwamba walitukosea, rais alitukosea, na wale watu waliokuwa wanaua watu na wenyewe basi, kama nyie kweli hii serikali inafanya haki, wale watu walioua, unaelewa, wale watu walioua wangechukuliwa na wenyewe hatua, sio tu wale watu ambao wameandamana mmewakamata mkawapa kesi ya uhaini. Kwa nini msifanye kwa watu wote? Kwa nini wengine mliwaua? Na kama mnasimamia sheria na mnafuata hiyo sheria ya katiba, sheria ya katiba hamna sehemu ambayo imeandika kwamba mtu akiandamana au akifanya vurugu auawe. Ndio maana hata polisi akikuta mtu jambazi ana silaha haruhusiwi napo kumuua, lazima atatumia njia yoyote ile, au atampiga sehemu risasi, sehemu ambayo itamuweka bado yuko hai. Umeona? Atapelekwa mahakamani huyo mwizi, ingawa ana silaha kama mnavyodai, sijui kwamba watu walikuwa na silaha. Haya yote hayo 9, 10, ushahidi mmeletewa na nyie mmeona, kuna polisi pale wameonyeshwa, kuna mwingine amevaa jezi ya Yanga. Nyenye mashahidi, kama mnabisha niwaoneshe mimi kwa ushahidi, wameonyeshwa pale. Kwa nini wasichukuliwe hatua na wenyewe mkawachukulia tu upande mmoja? Kama mnafanya haki, serikali ni ya haki, kwa nini msichukuliwe na wale watu hatua? Ndio maana watu wana hasira. Umeona, watu wana hasira. Kama sasa hivi tukiongea, wengine wanakamatwa, wanatekwa. Mngesolve kwanza hivyo vitu vya kuteka watu, mngesolve na hivyo, mngewakamata na wale watu waliohusika kuwaua watu, labda tungeona na nyie mko sawa, lakini sio mnabezi upande mmoja, alafu bado mnasimama mnainuka mnasimama mnaona nyie mko kwenye haki. No, it is not
Nadhani amemaliza.
Nahisi network yako Ruth. Anyways, Ruth uko hapo? Posta alikuwa anataka kuzungumza alafu utakuja James.
Yupo but
Yes.
Okay.
Yes, Ruth, kuna mtu anaitwa Posta, najua bado upo na utaendelea. Ruth, kuna mtu anaitwa Posta hapa, nataka kuuliza swali.
Oh, okay, asante.
Posta, una dakika moja. Yes.
Hata moja izidi hosti.
ya, ngoja
Samahani, namtweet na speciality zote Ruth, mtanisamehe kwa hilo watu wote hapa.
Nilikuwa nasema vipi? Okay, it's okay.
Aha.
Ruth pengine ni mdogo wetu ndio maana tunampenda na hata Mama Samia anampenda sana.
Yes.
Okay, mimi Ruth nilikuwa nataka nikwambie quotation ya kwenye hii katiba hapa. Maana ya kikatiba, kuandamana siku ya uchaguzi si halali kisheria, hata kama ni kwa amani. Kuandamana kabla ya uchaguzi, wakati wa kampeni kwa kufuata taratibu, yaani uandamane kabla ya uchaguzi, wakati wa kampeni kwa kufuata taratibu, au uandamane lini? Baada ya uchaguzi kwa kufuata sheria, kupata kibali kwa amani. Kwa hiyo Ruti, nakukumbusha upo mdogo sana kwa umri wako, mdogo wangu, kama utaweza, mimi nina washikaji wengi sana, tunaweza hata tukakuchangia ukajiendeleza na masomo, mdogo wangu, upate hata PhD, ukifikisha hata miaka 30 upate PhD yako, mdogo wangu. Ila kila kitu unachozungumza hakikisha unaongea kwa fakti, usifate mkumbo. Na kuhusia hilo tu, mdogo wangu, soma sana, jiendeleze.
Okay, sawa.
Sawa, sawa, mwacha kujibu sasa.
Yeah. Na naomba nikujibu kakaangu.
Ah.
Wewe unatumia nini? Mimi nimekuja hapa nyenye mashahidi wote hapa. Nimekuja first, yani neno langu la kwanza kabisa nikakusomea kifungu cha katiba. Katiba ibara 18 20. Kama unayo naomba unisomee.
Ya, natumia simu mimi. Au una katiba hapo? Kama una
ngoja kwanza, ngoja mimi ngoja nimjibu.
Anzia 18 mpaka 20.
Kwanza hakuna katiba inaanzia 18 20, hakuna kitu kama hicho dogo, iko hivi.
Nimesema katiba ibara namba 18 20 mpaka 20.
Yes. Sasa katiba haisomi hivyo, ndio maana kwambia dogo bado. Ibara ya 18.
Nani James,
Wacheni
Sikiliza,
James
matusi
sikiliza, ni namsaidia.
usitake James, dakika moja Duda, samahani, dakika moja James, James, dakika moja Duda, uta have the floor.
Wazee, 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 wazee.
James, nikwambie kitu.
Ah, yes.
Yeah.
James, una behave Una behave kama mtoto wa kimaskini, sawa, wa hali ya chini, na umesoma na hiyo suti yako naona umesoma, lakini unataka vitu yani umekaa kama wale watu ambao yani
Oho.
Immature.
unaambiwa yani unaambiwa nenda hivi na wewe umekaa kwa hata kama kuna gari na wewe unaenda huko huko. Sio hivyo. Huyu ni mtoto mdogo na miaka 23, unataka aisome katiba ikinyooka kiasi hicho?
Si ndio maana nasema nimsaidie.
Mbona mdumavu ndugu yangu? Huyu ni mtoto mdogo amekuja ameleta hoja zake za msingi, unataka kumcrush kwa sababu gani?
Sasa amefuata nini? Amefuata nini? Ngoja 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 ngoja. Kama amekuja anyooke, asije kwa kubabaisha.
Correction, sio mtoto wake maskini, maskini wa akili.
Sawa, lakini unapomwambia mtu anakusomea anakwambia ibara fulani.
Aje amekuja anyooke, asibabaishe sasa.
Subiri, mketo dakika moja.
Sawa, ndio maana nataka nimsomee.
Umesema Ruth, niambie hiyo, niambie hicho kifungu. Mimi nasoma hapa sasa.
Anasema ni ibara 18 20.
18 mpaka 20.
Ibara ya 18.
Msitutoe kwenye
Yaani usome yote kwa sababu
Kifungu kipi sasa cha sheria?
turudi kwenye point hapo hapo.
unasikia dada Malkizi.
Kati ya kifungu kipi?
Damalkizi, subirini jamani, basi fungeni maiki. Kama Malkizi
Kuna kitu
Hebu
utanisaidia
kimoja Ruth,
guys tumpe nafasi
kusoma hapo.
samahani, ni ushauri tu, ni ushauri tu dadangu, afu na mute, ni ushauri tu.
Ruth tafadhali.
Hapa kila mtu anatoa mawazo yake. Mambo ya kujifanya kwamba mtoto mdogo sijui tutakusomesha, usikute huyo Ruth ana hela kuliko wewe na anaweza kulisha familia yako kila kitu. Kwa mambo ya kujitia msingi katika maisha ya mtu kujifanya wewe baba.
Hela sio hoja.
Acha. Ah, ameongelea huyo ndio maana anakemea. Tunabishana kwa
Okay, sawa.
Na mbona yaani baada ya
hoja, sio kusema wewe na wewe.
I don't care.
kusema akili unasema hela. Yaani akili unazithamini unathamini hela.
Jamani, tulieni. Okay. Okay, sawa.
Ya 18.
Bwana, mtu wa
Najua
Sawa guys, samanini kidogo,
maskini bwana.
jamani.
naombeni tumpe Ruth nafasi. Please.
Okay.
Please, ladies and gentlemen, please.
Dada Malkizi, ndio maana sikutaka kubishana kuhusu mambo ya elimu kwa sababu kila mtu na privacy zake.
Aha. Yani Ethan, Duda, Kaduma, sio na nani wote kama tu Ruth mwenyewe hajataka hata kwenda huko.
We kama unadharau, okay. Ila nilikuwa naomba
Why you guys speaking for her?
sawa.
Kwa sababu ameiona, yani you guys, no, I'm sorry Ruth, dakika moja.
Dada Malkizi,
Yani Ruth amedogoshwa. Lakini yeye hakuamua kubaki pale, akarudi na point. But you guys wakubwa hapo mmekaa mnataka kuirudisha ile mada ya kudogosha, wakati yeye mwenyewe kaiona ni haifai. Ndio maana kaipotezea.
Alafu inatuhamisha kwenye pointi.
Yaani kinyamwezi kabisa babu.
Mwana mdogo wangu kanyaga hapo.
Kamuona posta ni chizi, akaona ile point yake mimi siwezi kuigusa.
Eh, piga 18 hiyo.
Lakini nyinyi eti mnaanza kuigusa ile point yake. Ah, come on guys. Come on. Mwacheni mtu azungumze.
Piga hiyo ibara 18 hapo. Uwape shule hapo.
Mtu kaamua kuikwepa ana sababu zake za msingi, kaona haifai.
Mjibu
Mimi ya nini ni discuss?
Alafu hapo ndo kwenye jibu.
Ah, baba kidogo ni hatari. We, Ruth, Ruth, have the floor mdogo wangu, have the floor.
Pia kizi. Ndio kwenye jibu hapo. Gonga hiyo.
Twende nao.
Kwa muda wake si umeshaisha.
Ah, Ruth alikuwa na kitu anataka kusema ibara ngapi sijui.
naomba waonyeshe hiyo nani sasa.
Hebu.
Si ndio unaitafuta hapo? Ungewaonyesha hapa.
Sasa vitu vinasomwa kichwani, ngoja tukusomee chapu.
Ah, ibara ya ngapi umesema? Ibara ya 18. James, nakushusha. Bro, mimi ushaambiwa mute kwanza. Ruth ana flow. Bro, what? Aha. Ruth umesema ibara ya 18 ngapi ngapi?
18 hapo, soma kuanzia kifungu cha kwanza.
Umeona hata mimi mwenyewe nilikuwa sijui. Haya mambo. Umeona mimi kifungu cha kwanza, ibara ya 18 kifungu cha kwanza. Yaani mimi naendesha midahalo hii lakini na sijui. Ndio najifunza humu humu, we learn kila siku ya Mungu tunajifunza. Kwa mtu anapokuja hapa anataka kuchallenge tu eti nini nini nini, sote ni Tanzania and we are learning. Imagine mimi leo kifungu cha ibara 18 sijui hii ibara 18 sijui kifungu cha ngapi najifunza kutoka kwa mtoto wa miaka 23 and I'm 20, I'm 29 naingia 30 mwaka huu. Ni amuogope.
Malikia
Miaka 23 mtu mzima huo.
unatuchelewesha.
Ah, kwangu mimi huyu ni mtoto tu mdogo tu. Ibara ya 18 kifungu cha kwanza kinasema bila ya kuathiri masharti ya sheria za nchi, kila mtu anayo haki ya kuwa na maoni, kutoa maoni yake, kutafuta, kupokea na kutoa habari na mawazo yake kupitia chombo chochote cha habari bila kujali mipaka ya nchi, na pia ana haki ya kuwasilisha bila kuingiliwa.
Mzidi umri lakini mkubwa huyo.
Sijui ndio hii au mimi nimekosea?
Ya hiyo hiyo.
Hiyo hiyo.
Alafu nenda 20. Ibara 20 kifungu cha kwanza inahusu mambo ya maandamano sasa.
Ibara ya 20 inalinda uhuru wa kukutana na kujiunga na vyama maasa. Ibara ya 20 ngapi ngapi? Kifungu
Kwanza.
Kila mtu, ibara ya 20 kifungu cha kwanza, kila mtu anayo haki ya kukutana na kushirikiana na watu wengine na hasa haki ya kuunda au kujiunga na vyama au mashirika yaliyoanzishwa kwa mujibu wa sheria.
Endelea. Endelea kusoma.
Hapa hiyo ni kifungu cha kwanza, au unataka niendelee na cha pili?
Anatuzungusha bwana huyo bwana. Ah.
Ndiyo.
Acha asome jamani, si ndio tunaelekezana.
Ibara ya 20 kifungu cha pili inasema kila chama cha siasa kinapaswa kujiendesha kwa mujibu wa sheria za nchi. Sasa Ruth, point ya kusoma hii ilikuwa ni nini?
Hapo pointi yangu kuhusu 18 mpaka 20 hapo ni kwamba sisi tuna haki ya kutoa maoni yetu.
Mm.
Umeona hapo hawaja mention, hujaona hapo dada Malkizo wamesema sijui kwa kuandika au kwa kuongea, wamesema kutoa maoni kivyovyote vile utavyoamua wewe, tuna haki.
Mm-hmm. Mm. Mm.
Alafu tuna haki ya kukutana iwe kichama. Kuna maandamano hapo, manake hapo wameorozesha kuna chama alafu kuna nini kama grupu alafu na nini hapo cha kwanza kabisa hapo umesoma.
Taasisi.
Kwa yani hapo wale walikuwa wameandamana sio kwa sababu ya chama, no. Wale walikutana kama group, hawana kiongozi yoyote.
Sababu ya chama no. Wale walikutana kama group, hawana kiongozi.
Ndio hivyo. Nani? Jaki tusaidie kuzima mic. Okay, asante. Kwa ndo hivyo jamani, na mimi nilikuwa nawaomba nyie nitoleeni hiyo sheria mnaotumia, yaani nitoleeni tu sheria hiyo moja ambayo mlitumia wale mapolisi kuua watu in case kama mnavyosema, sijui walikuwa wanafanya vurugu au machafuko. Nitoleeni hicho kifungu ambacho kiliwaruhusu nyie na mapolisi wenu kuua watu tena kwa kuwapiga risasi za kuulia tembo. Nitoleeni hicho kifungu hapa.
Haya, kaa kwa kutulia sasa upate elimu kidogo. Ibara ya 18, hiyo aya ya kwanza uliyosoma, sio hicho, sio kifungu. Ibara ya 18 haina vifungu, ina aya nne, zipo aya nne. Hiyo aya ya kwanza inasema bila kuathiri. Unaelewa neno baada bila kuathiri? Aya imeanza kwa kusema hivyo. Unayo haki ya kutoa maoni, kupata habari and so on. Unatakiwa usiathiri chochote. Tarehe 29 kulikuwa na uchaguzi, ungeathirika na hicho kitu. Kwa mpaka hapo unakuwa uko nje. Ndio maana neno imeanza bila kuathiri. Jambo la pili, ameuliza swali la msingi, kwa nini walipigwa chuma? Sio? Kabla tujaenda kwenye hiyo ibara ya 27 na 26 ambazo napenda kuzitumia sana hizo.
James, una dakika moja alafu mtu mwingine anaweza akachukua the floor kati ya Duda, Ethan alikuwa anataka kuzungumza.
Yes. Yeah, okay. Kabla sijaenda kwenye hizo ibara 20, kwanza hakuna bunduki yoyote au silaha yoyote duniani inatengenezwa kuua eti tembo, kuua nini.